Poteza mpira ambao anakwenda kwa tena Faisal kwa Idi Suleiman Nado. Idi Nado! Ukurasa wa mabao unafunguliwa na Azam FC katika ligi kuu ya NBC kwa upande wao dhidi ya KMC. Nyavu zinaonekana. Fanya kazi nzuri Faisal Salum Feitoto Abdallah Maestro. Pasi nzuri ile kwa Idi Suleiman Nado. Mpira ambao unamwacha Fabien Mutombora akitokea kama jini, lakini mpira ulipita na kwenda kutikisa nyavu za KMC. Mwamuzi aliona na kumpa faida mlinzi. Haya, Faisal Salum Feitoto. Faisal Lusajo Mwaikenda. Lusajo! Captain Material ametoka chini mpaka juu na kwenda kuikamilisha kazi ambayo Nassor Saadun amekuwa akishindwa mbele ya lango la KMC. Malalamiko ni mengi kweli kweli ya mlinda mlango wa KMC, lakini hayawezi kumsaidia. Alipola mpira yeye mwenyewe, alianzisha na kana kukamilisha alichokianzisha Lusajo Mwaikenda. Faisal Salum Feitoto Abdallah, assist ya pili kutoka kwa maestro wa Zanzibar, na bao linafungwa na Lusajo Mwaikenda. Naika tena mpira pembeni kabisa huku Yoro. Saadun ameingia tena, Saadun, Saadun na mwingine tena Saadun, Nassor Saadun. Tulieni, tulieni, tulieni. Imepigwa kwa shabaha kubwa zaidi na Nassor Saadun, lakini akifanya kazi kubwa ya kumpunguza mmoja baada ya mwingine. Walichopewa mabeki akapewa mpaka mlinda mlango. Anafunga bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha Azam FC. Mpira ambao aliupokea kutoka kwa Nathaniel Chilambo, akamwambia Andrew Vincent tulia, akampunguza na mwingine tena kabla ya kwenda kupasia lango likiwa tupu. Ameshona na kudalizi akiwa yeye mwenyewe Nassor Saadun, zigzag maestro, kabla ya kwenda kuweka mpira kwenye net za KMC. Bao la tatu Azam FC wanalifunga. Mchezaji ambaye amerejea nyumbani na anaonesha faida ya mchezaji wa nyumbani. Kwa Azam FC, Faisal Salum Feitoto Abdallah Maestro anaweka cross kwa mguu wa kushoto yuko kwenye eneo zuri, lakini kwenda kukata umeme, kwenda kuweka bao la nne. Ilikuwa ni setup ile ya Nathaniel Chilambo. Bao la nne la Azam FC. Alikimbia mpaka kwenye pointi ya mwisho kwenda kuhakikisha anafanya kilicho bora zaidi kwa klabu yake. Nathaniel Chilambo, mlinzi wa kushoto ambaye ili overlap mpaka kwenye eneo la upinzani. Faisal Salum alikata pasi ile kumtafuta Pascal Msindo, lakini Rahim Shomali alitenga kwenye eneo ambalo Nathaniel Chilambo alikuwa anapita na akakutana nayo kuweka kwenye net. Chilambo.